Waheshimiwa mapadri, waheshimiwa wageni wetu, Mzee Peter Maganga na Mwalimu Nyanza, waheshimiwa wanakwaya wote, tumwimbie Bwana. Mbele yenu ni kwaya kutoka parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Lwamgasa. Tunawaletea wimbo mmoja unaohusu utume wa uimbaji uliotungwa na Mzee Peter Maganga. Karibuni mtutazame na mtusikilize pia.
Asante.
Utume wetu wa kwaya ni katika uinjilishaji kwa njia ya kuimba tukihubiri neno la Mungu. Utume wetu wa kwaya ni katika uinjilishaji kwa njia ya kuimba tukihubiri neno la Mungu. Tunapoimba vizuri tunasaidia waamini kuelewa mahubiri vizuri zaidi, na yanawagusa kwa urahisi zaidi. Tunatakiwa kuimba muziki mtakatifu ambao ndio unawavutia waamini. Mungu anatukuzwa na binadamu anapata wokovu. Kazi ya kuimba ni kazi ya malaika. Hivyo sisi wanakwaya ni kama malaika wa hapa duniani wanaomwimbia Mungu na kuwashirikisha ndugu zao katika maisha haya ya kumtukuza Mungu. Kama wafanyavyo malaika mbinguni. Madhumuni ya uimbaji wetu wanakwaya ni kuimba na kuhudumia ibada kwa nyimbo kanisani na palipo na ibada maalumu za kanisa. Kwaya inafanya ibada kuwa na uhai na kusaidia adhimisho kwa kuhubiri kwa njia ya muziki. Wajibu wetu wanakwaya ni kuwa mawakili wa kanisa katika malimwengu ambayo ni familia, uchumi, mahusiano, utamaduni, pia elimu. Aidha, tunatakiwa kuishi maisha ya familia, maisha ya ndoa takatifu na maisha ya kisakramenti. Changamoto zetu sisi wanakwaya ni pamoja na kuacha kushiriki misa hata Jumapili tusipokuwa na zamu za kuimba, kutozingatia kwa makini mahubiri na badala yake kuangalia daftari za nyimbo au kupiga kinanda kwa ukimya. Wanakwaya wengi hatushiriki katika jumuiya na ni wagumu kutoa michango ya kanisa. Kwa madai kuwa tunajitolea zaidi wakati tunapoimba wakati wa maadhimisho ya Ekaristi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga haya yanayojitokeza kama changamoto, tuendelee kumtumikia Mungu kwa uchaji, tukitarajia urithi uzima wa milele.